To share their money with God is not easy.
Omwe uzitume Afrika ziende, lakini kuleta yako kanisani ni shida. Sasa ule mwenye anaifanya sharti Mungu ambariki.
Some of us send the money to Africa instead of bringing it to church, and those who do it, God bless them.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana,
God bless you so much.
na wengine wengi sana wanajitolea,
And those who sacrifice yourselves,
nao tunawaombeaka.
we also pray for them.
Kama unalindwa,
If you're protected,
kama unaugua na unapona,
if you get sick and then get healed,
ujue kwamba kuna mwenye anasumbuka kwa ajili yako.
know that there's somebody who's suffering on your behalf.
Sisi hatuko wachungaji wa kuingia na kutoka, tunakaka na muda wa kushughulikia watu wa Mungu.
We're not leaders that come in and go out. We're leaders that take care of the people of God.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
So God bless you all.
Siku ya leo ni siku njema,
Today is a good day, the day of salvation.
siku ya ukombozi. Siku ya leo ni tutakumbuka jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa.
We're going to remember how Jesus Christ was born.
Yesu Kristo hakuzaliwa tariki 25, hapana.
Jesus was not born on December 25th.
Hapana.
No.
Ukitaka kujua date ya Yesu alizaliwa,
If you want to know when Jesus was born,
umwambie Mungu akuoneshe Maria na Joseph,
ask God to show you Mary and Joseph.
watakwambia date yenye Yesu alizaliwa.
They will tell you when Jesus was born.
Lakini sisi katika imani tunakuwa nayo,
But us, in faith that we have,
tunafanya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu.
we take this time to remember the birth of Jesus Christ.
Ndio maana hatujikole sana, hatujifocus sana kwenye date, hapana.
That's why we're not very restricted with the date.
Hapana.
No.
Lakini tunaamini ya kwamba Yesu alizaliwa.
But we believe that Jesus was born.
Na sharti tukumbuke siku hiyo.
And we have to remember that day.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye kulala tu ndio waitike. Haleluya.
Amen.
Tuko wengi wenye kulala. Ndio. Haleluya. Wenye walale ndio waitike.
Those who are not sleeping respond.
Haleluya. Wenye kulala waitike. Haleluya. Hawakosaki. Hawakosaki. Ndio. Haleluya. Ndio. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo
The birth of Jesus Christ.
iko special katika ulimwengu, kwa sababu hakuna katika ulimwengu mwenye alizaliwa kama Yesu Kristo.
It's special in the world. Because in the world, nobody was born like Jesus Christ.
Ni mtu mwenye mbele ya kuzaliwa
It's somebody that before he was born,
waliweza kumtabiria kwanza.
he was prophesied.
Mungu aliweza kutayarisha kwanza manabii
God prepared prophets
ili waweze kutayarisha watu, wakutaniwe wanatayarisha mioyo kwa kupata mkombozi.
so that they can prepare people, so that they can prepare our hearts in order to get a savior.
Mungu aliona ya kwamba
God saw that
wakati watu walikuwa wanaleta makondoo
when people were bringing sheep
ili hiyo damu ikuwe ukombozi wa dhambi zao, lakini dhambi ziliendelea tu.
so that that blood can save their sins, but the sins kept going on,
Na Mungu anatupenda sana, hapendi kila mmoja apotee hapa, anataka kila mmoja amuone.
and God loves us so much, He doesn't want us to be lost here. He wants every one of us to see Him.
Ndio maana akafanya prosesisi hii ya kutaka mwenyewe ashuke
That's why He made that process, so that he should come down
kwa njia ya mwanamke.
in the way through a woman.
Lakini Yesu alikuwa tangia mbele.
But Jesus was there before that.
Wazazi wa Yesu walikuwa wajazaliwa na Yesu amekwisha kuwa.
The parents of Jesus were not there and Jesus was.
Amen.
On
Wale wanabii wote
those prophets, all those prophets,
walizaliwa wakakufa, lakini Yesu alikuwa amekwisha kuwa.
they were born and died, but Jesus already was.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika upendo wa Mungu,
So because of the love of God,
jinsi Mungu anatupenda, katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee lakini awe na uzima wa milele.
because God loves us, in John 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, whosoever believes in him Should not perish, but have everlasting life.
Wakati hiyo madamu zilikuwa zinamwangika,
When that blood was being shed
lakini dhambi ziliendelea tu.
and the sin just kept going,
Ukifanya dhambi unaleta kondoo mbele ya kuhani anaichinja,
when you sin, you bring a sheep before the priest and it's slain, and the blood was saving you, but the sins kept going.
hiyo damu inakomboa dhambi yako. Lakini ziliendelea, ndio Mungu akaona vema ya kwamba
Then God saw that it's better to
mwenyewe ashuke.
come down on his own.
Na wanabii waliotabiri hiyo,
And the prophets who prophesied that,
wa kwanza alikuwa ni Isaya.
the first one was Isaiah.
Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6.
Isaiah 6, 9, verse 6.
Huyu alikuwa wa kwanza kuoneshwa jinsi Yesu atazaliwa.
He was the first one to be shown the birth of Christ.
Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6.
Isaiah 9:6.
Nasema ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba wa Milele. Amen.
Amen.
Huyu aliweza kutabiri
This prophecy
na bado Yesu hajazaliwa.
that Jesus would be born, he was preparing a way.
Alikuwa anatayarisha njia tu. Iko naambia watu, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
He was telling people, for unto us a child is born,
tumepata mtoto mwanaume,
to us a son is given,
na jina lake ataitwa ni Mwenye Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Mfalme wa Ajabu.
and he will be called the Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father.
Wakati huu mfalme yuko pamoja na wewe,
When the King is with you,
uko sekirize.
you are secure.
Wakati mfalme yuko na wewe, hakuna mwenye anaweza kukubushe.
When the King is with you, nobody can fight you.
Kwa hiyo mfalme ni mfalme wa ajabu.
So he is a king, a wonderful king.
Vile vile akaweza tena kutabiri
And then he also prophesies
katika hiyo Isaya 7:14.
in Isaiah 7, verse 14.
Alitabiri tena na kusema ya kwamba kwa sababu hii Bwana mwenyewe atawapa ninyi alama. Tazama, bikira atapata mimba ama atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanamume na ataita jina lake Emmanuel. Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe atawapatia ishara.
God himself will give you a sign.
Mungu mwenyewe atawapatia esinye.
He'll give you a sign.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Look, a virgin will conceive and give birth to a son.
naye atazaa mtoto,
She will give birth to a son.
jina lake Emmanuel.
His name will be Emmanuel,
Maana yake Mungu pamoja nasi.
which means God with us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu alipenda kutumikisha mwanamke.
God wanted to use a woman.
Ndio maana nyinyi wamama mko wa thamani sana.
That's why you mothers are very important.
Nyinyi wamama sharti mjitolee kwa Mungu, kwa sababu Mungu alishuka duniani kupitia ninyi.
Women, you have to give yourselves to God, because God came to earth through you.
Na huyu Mariam alikuwa pamoja na fiancé wake.
And Mary had a fiance,
Alikuwa na fiancé wake anaitwa Yusufu.
and he had Joseph.
Nao walibaki siku za kutosha
And they were together for a long time,
na hawakugusana hako.
and they had not done anything physically.
Haiko kama wa fiancé wa leo.
It's not like the fiancés, the relationship for these days, especially here where we are in this country.
Zaidi hapa kwenye tuko hapa, utasikia ule ni boyfriend wangu, anaweza lala kwao, wanampatia na chambre,
You hear, that's my boyfriend. He can sleep at the house. They will give him a room.
ase ule ni girlfriend wangu,
It's saying, that's my girlfriend.
huyo ni boyfriend wangu, wanampatia na chambre, wanalala naye.
That's my boyfriend. And they have their own room and they sleep in there.
Zambi kubwa.
That's a big sin.
Yusufu alibaki na Maria,
Joseph was with Mary and he never touched her.
hakumugusa. Amen.
Amen.
Wabinti wenyewe wamekwisha kuokoka,
The girls that have been saved, when you're a woman and you've been saved,
muwe kama mfano wa Maria.
be like Mary.
Kama bado hawajakuoa,
If a man hasn't married you, don't go and give yourself to him.
hapana kwenda kujipana, uko unajipatia laana.
You are cursing yourselves.
Chunga siku yako.
Wait for your day.
Na nyinyi wa vijana, wakati uko na fiancé, hapana kumgusa.
And you young men, when you have a fiancé, don't touch her.
Chunga siku yako.
Wait for your day.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yusufu akabakia hivyo hivyo, lakini wakati aliposikia kwamba anasikia fununu kama Maria anakuwa na mimba,
Joseph just waited. When he got the revelation that Mary is pregnant,
akakuwa na hiyo nia ya kuweza kumwacha.
and then he wanted to leave her.
Lakini tusikie maandiko yanasema nini.
Let's see what the scripture says.
Tunasoma katika Mathayo
We'll read the book of Matthew, chapter 1, verse 18.
1:18, tunaanza 18 pale. Mathayo 1:18
Matthew 1:18.
inasema ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
It's saying that this is how the birth of Jesus was.
Maria mama yake aliposwa na Yusufu mbele ya kukaribiana.
His mother Mary was placed to be married to Joseph,
Alionekana ana mimba kwa Roho Mtakatifu.
but before they came together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit.
Na Yusufu mume wake akiwa mtu wa haki,
Because Joseph was a husband who's faithful to the law,
alikuwa mtu wa haki, hakuwa kama wa vijana wa leo.
he was faithful to the law. He wasn't like man for today.
Alikuwa anaogopa Mungu.
He was scared of God.
Akiwa mtu wa haki, wala hakutaka kumupa haya wazi.
He was faithful to the law and yet did not want to expose her to public disgrace.
Hakutaka kumupa haya ama hakutaka kumwacha.
When he thought about this,
Tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David,
akisema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria mke wako,
do not be afraid to take Mary home as your wife,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
because what is conceived in her is from the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe anamkonfirme Joseph, anamwambia hakuna mwingine mtu mwenye alimbebesha yule fiancé yako mimba.
God himself confirmed to Joseph, saying, nobody else got your wife pregnant.
Hiyo mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
That pregnancy is by the power of the Holy Spirit.
Usiogope kumchukua.
Do not be scared of his power.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yusufu alikuwa anashakata tamaa,
Joseph had given up,
lakini Mungu wakati alikuwa ngaki akiwaza hayo mambo, usiku malaika akashuka akamwambia, usiogope, ile mimba mke wako anakuwa nayo ni ya Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe alifanya hivyo.
but God, as he was considering and thinking about that, at night an angel came down and told him, do not be afraid. That pregnancy that your wife has is for the Holy Spirit. It's God who's doing that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo. 21.
In verse 21,
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakaye okoa watu wake toka dhambi zao.
she will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins.
Yesu maana yake mkombozi,
Jesus means Savior.
mkombozi.
Savior.
22.
In verse 22,
Maneno haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa nabii akisema.
all this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet.
Hapa wanamkumbusha tena Joseph,
Here, Joseph is being reminded.
wanamkumbusha jinsi wanabii waliweza kutabiri mbele.
He's being reminded of how prophets had prophesied before.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi.
The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ikiwa leo unaishi
If you are living today,
ni kwa sababu Emmanuel yuko pamoja na wewe.
because Emmanuel is with you.
Ikiwa watoto wako ni wazima ni kwa sababu Emmanuel yuko pamoja na wewe.
If your children are okay, it's because Emmanuel is with you.
Mungu pamoja na wewe.
God with you.
Mungu anatembea pamoja na wewe.
God is walking with you.
Mungu analinda maisha yako.
God is protecting your life.
Mungu anakupatia uzima.
God is giving you a life.
Mungu anakupatia pumzi. Ni Emmanuel, ni Mungu pamoja na wewe.
God is giving you breath. He is Emmanuel. It's God with you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Eti utazaa mtoto utamwita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi.
You will give birth to a son and you call him Emmanuel, which means God with us.
Ndiyo Mungu aliona ya kwamba
God saw that
kwa kusema wanadamu wasipotee wote,
in order to say that all humans should not be lost,
juu kuna wenyewe watapoteaka tu,
because there are some that will be lost.
ile tu itakuwaka, lakini Mungu hataki hata mmoja kupotee,
That's just going to happen. But God does not want any one of us to be lost.
na ndio maana alituma Emmanuel awe pamoja nasi.
That's why he sent Emmanuel to be with us.
Na kuzaliwa kwa huyu mtu, kisi niwaambie, ilikuwa ni miujiza.
The birth of Jesus, as he said, was a miracle.
Na wakati alipozaliwa tu, kulikuwa watu wa akili wenyewe wanasoma mambo ya nyota.
And when he was born, there were people who used to read the stars.
Walipita wanaona nyota yenyewe iko na tafsiri ya mfalme,
Those wise men saw the stars that could be interpreted into a king,
na wale watu wakataka wafate nyota hiyo.
and they wanted to follow the stars.
Na wakati walipofata hiyo nyota,
When they were following the stars,
wakajikutana iko mule mule katika mji wa Uyahudi.
they were taken to the nation of Judah.
Na wakati ule kulikuwa mfalme anaitwa Herode.
And then there was King Herod.
Na wakafika pale wakasema, tumeona nyota, na hiyo nyota inamaanisha kwamba kuna mwingine mfalme mwenye kwa hapa, kuna mfalme mwenye anazaliwa.
When they got there, they told him, we saw a star. And that star means that there's another king here. There's a king that's been born.
Wakati Herode alisikia mambo hayo, Herode akasirika.
When Herod heard that, he was angry.
Herode akasirika.
Herod was angry.
Kweli kuna mwingine mfalme, unazaliwa mwingine mfalme paraporo ya mimi?
Really, there's another king? There's been born another king who's not me?
Basi akafanya shauri lake,
He made a command.
akaita wakuu wake wote, wazee wanani wakawaita,
He called all his council.
na akapana ruhusa ya kuua kila mtoto mwanaume wa tangia miaka 0 mpaka 2.
And then he commanded them to kill all boys, all male kids from the age of 0 to 2 years old.
Kwa nini shetani alifanya hiyo jambo?
Why did Satan do something like that?
Nitawaambia nayo.
I'll tell you why.
Acha tusome kwanza hiyo mstari wake wa pili tusikie.
Let's read chapter 2 of Matthew.
Wakati Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Yudea,
After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod,
siku za mfalme Herode, tazama waakili ama wamajusi wa mashariki
the wise men,
walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
they came to Jerusalem and asked, where is the one who has been born King of the Jews?
Kwa sababu tuliona nyota yake katika mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
We saw his star when it rose and have come to worship him.
Wakati mfalme Herode aliposikia maneno haya,
When King Herod heard this,
alifadhaika,
he was disturbed,
na Yerusalemu pia pamoja naye.
and all Jerusalem with him.
Wakati Emmanuel yuko pamoja na wewe,
When Emmanuel is with you,
wakati unaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, shetani anasirika na mapepo zake,
when you go according to God's will, Satan gets angry and his demons,
wanataka wakupokonye yale yiko ndani mwako.
they want to take what's within you.
Emmanuel anazaliwa, Mkombozi anazaliwa, lakini Herode akasirika.
Emmanuel was born. The Savior was born. But Herod was angry.
Na wewe unapotumika kazi ya Mungu vizuri, Unapotembea ndani ya mapenzi ya Mungu, sherti shetani anungunike, atafute namna ya kuweza kukutosha katika njia.
And you, when you Serve God very well, when you walk in God's will and love, it's a must that Satan gets mad. He gets angry and tries to take you out of that will of God.
Ndio maana nakupatia mabizi zenyewe zisizokuwa na mwisho,
That's why he makes you so busy so that you can get lost,
kusudi upotee lote, ule Emanueli atoke kweli kweli ndani mwako.
so that Emmanuel can leave you.
Shetani afurahie Emanueli kuwa pamoja nawe.
Satan is not happy for Emmanuel to be with you.
Herode akasirika,
Herod was angry.
wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa sababu tuliona nyota yake nasi tumekuja kumshuhudia. Mstari wake wa 3, 2:3.
Matthew 2:3.
Wakati mfalme Herode aliposikia maneno hayo,
When King Herod heard this,
alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
he was disturbed, and all Jerusalem with him.
Alikusanya wakubwa na makuhani wote na waandishi
When he had called together all the people's chief priests and teachers of the law,
na watu wote, akawauliza pahali Kristo atakapozaliwa.
he asked them where the Messiah was to be born.
Na wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yudea,
In Bethlehem in Judea, they replied,
kwa maana ndiyo ilivyoandikwa na manabii.
for this is what the prophet has written.
Wakati utatembea ndani ya mapenzi ya Mungu vizuri vizuri,
When you walk according to God's will,
shetani atauliza, yule mtu anaingiliaka wapi?
Satan will ask, where does that person go?
Anaingiliaka pale ku Bethsaida, pale kanyumba kamoya hivi wanachezaga pale,
They go to the church of Bethsaida. In this small house, they dance a lot.
njoo kwenye anaingiliaka pale.
That's where they go.
Nafanya namna gani asiingie tena pale?
What can I do to take him out?
Shetani akatafuta namna gani
Satan will find a way
ya kuweza kuharibu Emmanuel
to destroy Emmanuel.
kupitia mfalme Herode.
Through Herod,
Na wewe kuna watu wako na kuwinda-winda
there are people who are keeping you.
ili uache kufuata Mungu, ili uache kufanya kazi ya Mungu hapa.
They are following you so that you can leave God, so that you can stop working for God here.
Hapa ni Bethlehemu yako kwenye Emmanuel iko pamoja na wewe.
This is your Bethlehem, where Emmanuel is with you.
Hapa ni madhabahu yako yafasi ya kufunguliwa katika matatizo yako.
This is your altar, where you are supposed to be freed from your problems.
Hapa ni madhabahu yako ya kuweza kubarikiwa.
This is your altar, where you're supposed to be blessed.
Lakini Herode kunatafuta ni wapi kwenye unaendeaka ili apate kukuangamiza.
But King Herod is looking, where do you go? So that they can make you fall down.
Kuwa macho,
Open your eyes.
kuwa macho.
Open your eyes.
Basi tunaendelea.
We're continuing.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yudea, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii,
After they told him that he will be born in Bethlehem, for this is what was written by the prophet,
nawe Bethlehemu nchi ya Yuda,
but you, Bethlehem, in the land of Judah,
wewe si mdogo sana katikati ya wakubwa wa Yuda.
are by no means least among the rulers of Judah.
Wewe Bethsaida
You, Bethsaida,
katikati ya Boizi, wewe si mdogo katika Boizi.
here in Boise, are by no means a least in Boise.
Kwako watu watapokelea hako uzima, kwako watu watafunguliwa, kwako watu watamwabudu Mungu katika kweli na haki.
For out of you will come a ruler. For out of you people will be freed. For out of you people will be true.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wenyewe wanalala, haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwako atatokea mtawala
For out of you will come a ruler
atakayechunga watu wangu Israeli.
who will shepherd my people, Israel.
Kisha Herode akaita wakili kwa siri,
Then Herod called the Magi secretly.
akaita wale wa majusi kwa siri,
He called those wise men secretly and found out from them exact
kwao wakati gani nyota ilipoonekana.
time the star had appeared.
Akawatuma Bethlehemu akisema, shikeni njia, mutafute sana maneno ya mtoto.
He sent them to Bethlehem and said, go and search carefully. Search carefully for the child.
Mukikwisha kumuona,
As soon as you find him,
muniletee habari,
report to me,
ili mimi niende kumwabudu vile vile.
so that I too may go and worship him.
Kuna watu wenye mtakuwa nao katika maisha yako, wanajifanya kuwa ni marafiki yako, lakini wale ndio wako naenda kukusema nje, wale ndio wenye kutosha uchi wako nje, wanajitia pamoja na wewe.
There's people that will be amongst you in your life. They'll act as if they're your friends, but they're the ones who are going to spread gossip about you, are the ones who are going to make you naked outside. They make as if they're united with you.
Herode akajitia kama mwenyewe ataenda kumwabudu, kumbe anakuwa na nia mbaya kuangamiza Yesu Kristo.
King Herod faked as if he's going to praise, but he has a different intention.
Marafiki watakufuata wengi sana,
Your friend, a lot of people will come to be your friends.
wenye mnaabudu nao mtakuwa nao kabisa mzuri mzuri, lakini wale wale ndio wako wanakutoa nje tena, wako wanakusema vibaya.
Those who you worship will think they're so good, but they're the ones who are taking you outside. They're talking bad about you.
Ni Herode huyo.
That's King Herod.
Amen.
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 Eti adui ni yule mwenye mko naye,
The enemy might be the one who you are with, because he knows you from A to Z.
kwa sababu anakujua de A jusqu'à Z. Sio vizuri kusema maisha yako kwa kila mtu.
It's not good to spread your life or share your life with everybody.
Sio vizuri kusema maexploit zako za ushafanya kwa kila mtu,
It's not good to tell somebody all your hopes or your dreams to everybody, because Herod is in people.
kwa sababu Herode iko ndani ya watu. Wewe ulishajenga manyumba, unaanza onesha kila mtu.
Or I've built houses, you start showing everybody.
Unaona Zambia nilitia nyumba tatu, Uganda nishajenga hivi, na niko na mashamba zangu hivi, na nishauza gari mbili.
Oh, in Zambia I have 2 houses. In Uganda I have more, here more. I've bought 2 cars.
Herode yuko anaingia ndani ya ule mtu,
Herod is getting into that person.
atakufanyia vibaya.
They're going to do you bad.
Haleluya!
Amen.
Inafaa kuwa na maitrise.
You have to memorize.
Herode akajifanya kama mwenyewe anataka kumuona Yesu kwenda kumwabudu, kumbe alikuwa na nia ya kwenda kumwangamiza.
Herod made as if he wants to go and worship God, but he had a different intention to go and kill him.
Na wewe jihadhari na ule wewe uko naye,
So be careful with who's close to you.
tegemea Mungu kwanza, kisha nyuma yule mwako naye.
Trust God. Then after that, the people with you.
Usitegemee yule mwako naye kisha Mungu, hapana.
Don't trust the people who are with you, then God after.
Juu yule mtu anaweza kukugeuka na unasikia habari yako.
Because people can turn around and turn against you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sharti Emmanuel akuwe pamoja na wewe.
Emmanuel has to be with you.
Basi habari kaendelea.
The news kept going.
Na wakati waliposikia maneno ya mfalme, hawa watu wa akili
After they had the king, after the wise men had the king,
wa Majusi wakashika njia,
they went on their way.
na tazama nyota walioona katika mashariki likawatangulia,
And the star they had seen when it rose went ahead of them
hata ikafika na kusimama juu ya pahali mtoto alipokuwa.
until it stopped over the place where the child was.
Wakati walipoachana na Herode tu,
After they left Herod,
hiyo nyota ikatangulia kule mbele
the star was ahead of them.
na ikasimama pale kwenye mtoto alipokuwa.
And it stopped where the place where the child was.
Nao walipoona nyota walifurahi
When they saw the star, they were overjoyed.
na furaha kubwa sana.
They were overjoyed.
Nao walipoona nyota walifurahi na furaha kubwa sana.
When they saw the star, they were overjoyed.
Wakati Emmanuel yuko pamoja na wewe, iko ndani mwako, wewe hauwezi kuwa mtu wa stress.
When Emmanuel is with you, when he's within you, you won't be a person who's stressed.
Furaha inapasha kuwa ndani, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, ni Mungu wa furaha.
You have to be joyful because he's the Prince of Peace. He's the God of happiness.
Haleluya!
Amen.
Wakafurahi sana, wakaingia nyumbani,
They were overjoyed. Of coming to the house,
wakaona mtoto pamoja na mama yake,
they saw the child with his mother, Mary, and they bowed down and worshipped him.
wakaanguka, wakamwabudu. Walipokwisha kufungua hazina zao, walimtolea zawadi,
Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold, frankincense, and myrrh.
dhahabu, uvumba na manemane. Amena.
Amen.
Walipomuona walishujudia kama mfalme,
When they saw him, they bowed down like he's a king.
naye amelazwa kwenye hori la ng'ombe.
He was put on a...
Wakatosha zawadi zao.
They took a gift.
Zawadi ya kwanza ilikuwa ni or.
The first gift they presented to him was gold.
Or ndio kitu ya thamani ya kwanza kuminere,
Gold, that's the most important thing.
na hiyo inamaanisha ufalme wake.
And it means his kingdom.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitu ya pili wakatosha uvumba.
They brought incense.
Uvumba nayo inamaanisha utumishi wake,
Frankincense means his servitude,
ukuhani wake, kwa sababu yeye ndio kuhani mkubwa.
his high priestess status, because he's a high priest.
Na manemane ni kama vile manukato, mafuta,
And then they brought myrrh, and that's like oil,
na hiyo ilikuwa inamaanisha jinsi atakavyokufa.
and that symbolized how he will die.
Vile vitu vitatu vilikuwa na maana.
Those three things had meaning.
Kitu ya kwanza ilikuwa ni or, ilikuwa inamaanisha ni ufalme wake, yeye ni mfalme wa wafalme.
The first thing was gold, meaning his kingdom. He's the King of kings.
Kitu cha pili chenyewe
The second thing they brought
walileta uvumba. Ile uvumba ilikuwa inamaanisha kwamba yeye ni kuhani mkuu.
frankincense, and that meant he's a high priest.
Uvumba ni vitu mmoja, ukienda kwenye kanisa la Katolika wanawashaka ndani inatosha moshi.
Incense releases smoke.
Hiyo inamaanisha ukuhani.
It means high priest.
Na manemane
And then they had myrrh,
ni kama vile manukato, mafuta, na hiyo ilikuwa inamaanisha kufa kwake.
and that's like oil, and that meant his death.
Ni hayo walifanya.
That's what they did.
Na maandiko inasema ya kwamba nao wakikwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakakwenda zao kwao kwenye njia nyingine.
And the Bible says, and having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route.
Walikuwa wanataka kwenda kumwambia Herode na kumwambia Yesu kwa fasi fulani, lakini hiyo usiku nao malaika alishuka akawaambia msiende tena kwa Herode, kwa sababu anakuwa na nia mbaya juu ya mtoto.
They didn't want to go and tell Herod and tell them where Jesus was. So that night, the angel came down and gave them a warning not to go back to Herod because he has a bad intention towards the baby.
Wakabadilisha njia.
They changed their route.
Sikiliza sasa hii verse yake ya 16, 2:16.
So on Matthew 2:16,
Halafu Herode akiona ya kuwa aliziakiwa na wawakili.
when Herod realized that he had been outwitted by the Magi,
Wakati aliona wale wa majusi inakuwa kama vile wanamziaki, wanamdanganya,
when he saw that he'd been outwitted by those who are wise men,
alikasirika sana,
he was furious,
akatuma watu,
and he gave orders
akaua watoto wanaume wote
to kill all the boys in Bethlehem
waliokuwa Bethlehemu na mipaka yake yote, toka miaka 2
and its vicinity who were 2 years old
na kidogo kupita, kama
and under, in accordance
wakati aliyohakikishwa na wakili.
with the time he had learned from the Magi.
Basi huyo Herode, wakati bale wa majusi hawakurudi tena,
So when the wise men did not come back,
wale waakili wa kujifunza nyota hawakurudi tena kumpasha habari, akasema basi natosha amri, watoto wote tangia miaka 0 mpaka 2,
when the wise men did not come back, Herod decided to command any children from 2 years old and under.
maana 0 kuanzia mamiezi mpaka mwaka mmoja mpaka 2, wanaume wote, wale watoto wote wanaume muchinje.
So those who are 0 to a couple months to 2 years old boys, all the boy children should be slaughtered.
Pengine mkuchinja hivyo na Yesu naye atakuwa mle ndani, jua hakuwa anamjua.
So in being slaughtered, he wanted that Jesus was also going to be amongst those kids because he didn't know who he was.
Huyo Herode anatafutaka watoto wanaume sana.
Herod looks for male children.
Ndio maana unaonaga ndani ya makanisa,
That's why in churches,
ukiona katika korali
if you look in choirs,
ni wanawake ndio wengi.
women are usually more than men.
Wanaume wanaonaga kama iko na kazi mkanisa,
Men feel like they have jobs in church.
lakini ukiona mwanaume hakalaki na kazi mkanisa na anaingia mkanisa,
But if you see that a man doesn't have a job in the church but goes to church,
ujue ule mtu Emmanuel iko pamoja naye.
he knows that Emmanuel is with him.
Shetani anawindaka sana wanaume.
Satan really likes to attack and go after males.
Shetani anawinda kwa kila njia
He targets men in every way possible
kusudi kazi ya Mungu isiendelee.
so that the work of God should not go forward.
We mwanaume mwenyewe uko hapa, ujue kwamba Herode amekwisha kwenda, lakini Herode tuko naye ni shetani, angali bado anatutafuta
So you men who are here, know that Herod has gone. But the Herod that we have is Jesus. The Herod we have is Satan, and he's still looking for us so that you can leave.
ili huduma uko nayo itoke. Kwa hiyo kuwa macho.
So be open-eyed.
Ndio maana mwanaume wowote mwenye anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake,
Any man that are here, any man who believes that Jesus is their Savior, you have to be a prayerful person, praying,
maombi haiwezi kosa ndani mwake. Maombi, kwa sababu sisi tunatafutwa sana.
because you guys are being sought.
Kumbuka wakati Farao aliona ya kwamba Waisraeli wanazaliwa wengi kule Egypt,
Remember when Pharaoh saw that Israelites are being born so many in Egypt, he also gave a command
alitosha naye sharti, akasema mtoto wote wa Waisraeli mwanaume mwatazaliwa muue.
and also asked for all the males of the Israelites.
Na ndio maana
That's why the mother of Moses went and hid Moses.
shetani anawinda wanaume sana.
Satan really targets men.
Angalia katikati ya vita,
He knows that in wars,
wenyewe wanawindiwaka sana ni wanaume.
in men are the ones who are mostly targeted.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume mwenyewe uko hapa, fata Mungu sana, njoo utaokoa familia yako.
Men who are here, follow God. And then you'll be able to save your family.
Amena.
Amen.
Haleluya. Eti watoto wote wanaume wauawe.
That they should slaughter all the male children.
Na Egypte ilikuwa ni hivyo hivyo
That was the same way in Egypt.
mpaka Musa akapata hiyo neema kwenda kuvichiwa
But Moses got that grace to be hidden.
na akalelewa tena na yule yule mwenye alikuwa anamtafuta.
And then he was raised by the same person who was trying to kill him.
Lakini ilikuwa ni mipango ya Mungu.
But that was all God's plan.
Jina la Bwana libarikiwe, kusudi wale watu watoke kule.
Amen. So that those people should be freed.
Herode angalia anatutafuta,
King Herod is still looking for us.
anaingia ndani ya familia kusudi familia isambalane.
He will come to families so that he can break up families.
Anaingia ndani ya mwanaume, mwanaume anageuka hakamatike.
He comes to men so that men should change. He doesn't, he's not, you're not okay with him.
Herode amekwisha kuingia.
It's because Herod is there.
Wewe mama mwenye uko hapa na uko na bwana yako, umuombee.
You, mom who's here, and you have a husband, pray for him.
Kamata muda wa kumuombea.
Pray for him.
Amena.
Amen.
Haleluya. Huyu Emmanuel akikuwa pamoja nasi
When Emmanuel is with us,
atalinda maisha yetu.
he's going to protect our lives.
Emmanuel akikuwa pamoja nasi ataleta amani, kwa sababu yeye ndio mfalme wa amani.
When Emmanuel is with us, he'll bring peace because he's the Prince of Peace.
Na kiwaza mnajua kwamba kuko maorganisation wanaita maoni,
I think you know about these organizations
Organisation International, maoni, sijue Union Africaine nini, zile zote zinafaka kama nchi inapigana, wanaungana kisha wanatosha neno moja kusudi ile nchi bache kupigana.
that are, there's like a lot of different organizations that are there to facilitate countries so there's peace in times of wars.
Lakini ukiangalia watu wanaendelea kuchinjwa na ile maorganisation ziko,
But even though those organizations exist, people are still being killed.
kwa sababu sio Emmanuel Mungu wa amani mwenyeko pale, ni akili yao.
Because those organizations are not Emmanuel, the God of peace. It's just their minds.
Lakini Emmanuel akikuwa fasi,
But when Emmanuel is in a place, there is peace.
amani inakuwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Emmanuel akikuwa fasi, upendo unaingia.
When Emmanuel is in a place, there is love.
Emmanuel akikuwa ndani ya nyumba yenu,
When Emmanuel is in the household,
ho, mutakuwa paradiso, kwa sababu ni Mungu wa amani iko ndani.
there will be paradise. Because the Prince of Peace is there.
Kila mmoja yuko naona mwenzake ni wa valeur.
Everybody sees that the other one is valuable because Emmanuel is there.
Juu Emmanuel iko ndani, Mungu pamoja nasi.
God with us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumkaribishe Emmanuel ndani mwetu.
Let's welcome Emmanuel within us.
Tumkaribishe Emmanuel ndani ya kazi zetu.
Let's welcome Emmanuel in our work.
Tumkaribishe Emmanuel katika maisha yetu.
Let's welcome Emmanuel in our lives.
Ni yeye tu Mungu wa amani.
He is the God of peace.
Ni yeye tu Mungu wa faraja.
He is the only God of comfort.
Ni yeye tu anaweza kutuokoa.
He's the only one who can save us.
Hakuna mwingine.
No one else.
Shetani alitafuta kumwangamiza kupitia Herode, lakini asingeliweza.
God wanted to bring him down through Herod. Satan wanted to bring him down through Herod, but he was not able to do it.
Ni sherti mambo ya Mungu yatimilike
The will of God has to be done
ili tupate ukombozi wa kweli kweli.
so that we can be saved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kenye tutaenda tunakamata katika somo letu la leo.
What we're going to take today,
Yesu Kristo alizaliwa, lakini alikuwa amekwisha kuwa tangu kale.
Jesus was born, but he was there before he was born.
Yesu Kristo alizaliwa, wazazi wake walikuwa wajazaliwa, yeye alikuwa ishakuwa.
Jesus was born. His parents were not born, but he had already been in existence.
Na kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni tofauti na kila mtu wote duniani mzima, kwa sababu yeye hakuna baba na mama wenyewe walilala fasi moja wakampata yeye.
The birth of Jesus Christ is different compared to every person on earth. Because a man and a woman did not join to conceive.
Yeye alipatikana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
He came through the power of the Holy Spirit.
na mwenyewe alimchunga ndani ya tumbo alikuwa mtakatifu,
And the one who kept him in his stomach, who took him, was holy.
hakukuwa anajichafua.
She was not dirty.
Na yule mwenyewe alikuwa anampoza ama alikuwa anamfiance yule mama,
And the man who was the fiancé to the woman was also a faithful man.
alikuwa naye mtu wa haki, haiko kama wapagani wa leo.
He was not like non-believers of today, the pagans.
Wewe uko na binti wa baba ya muoa,
Today you have a woman whom you've not married,
lakini nyinyi wazazi mnawapatia shamba, aseme ule ni boyfriend wake.
but parents are giving them rooms saying this is their boyfriend.
Ni laana, huko mnaleta laana.
It's a curse. You are bringing on a curse.
Mbele za Mungu hakuna boyfriend.
Before God, there is no boyfriend.
Mbele za Mungu kuko bibi na bwana wenyewe wamekwisha kuoana kihalali.
Before God, there is a husband and a wife who are supposed to get married.
Amena.
Amen.
Wabinti wangu wenyewe mnaingia humu,
Our sisters, young girls who come here, that spirit should not come to you in the name of Jesus.
ile pepo isiwafikiriake hata siku moja. Mwenyewe anakutaka
Anybody who wants you,
anasema niko na baba na mama,
tell them I have a father and a mother.
beba mali kule.
Take your bride price to them.
Amena.
Amen.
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 Musifate gisi watu wa huku wanafanyaka.
Don't follow the way that the people of here do things.
Kila kitu huku mnakamata ni kawaida tu.
Everything is taken so normally.
Unaona tushafika Amerika, kuna kaka boyfriend na boyfriend, ni kawaida tu. Hakuna
You say, oh, well, in America, there's a boyfriend and a girlfriend, it's just normal.
hapana.
No, it's not.
Mkristo hawezi kufanya hivyo.
A Christian shouldn't do that.
Ni laana.
It's a curse.
Na wewe kijana,
And you youth, young man, if you haven't married, just marry
kama hujaoa, uoe tu na utoshe mali wa kuombea kanisani.
and give your dowries and be prayed for in church.
Hapana kusema mimi nakalaka na boyfriend wangu, mimi sitaoa mbio, niko na girlfriend wangu.
Don't say, I have a girlfriend, I will not marry quickly.
Kwanza hivi tutafanya miaka 4 sasa hivi tuko na unaona kama ni mafiere kabisa, unafika kabisa.
Now we'll be together for 4 years. And then you think like that's so normal.
Laana.
That's a curse.
Laana.
That's a curse.
Yosefu alikuwa mtu wa haki.
Joseph was a faithful person.
Na wakati Mariamu alikuwa na hiyo mimba,
And when Mary was pregnant, Joseph did not sleep with Mary until the Savior was born.
hakuwahi kulala naye hata siku moja, mpaka siku mkombozi alipozaliwa. Kwa hiyo tumpokee Emmanuel abaki katika maisha yetu.
So let's receive Emmanuel to come in our lives.
Emmanuel akikuwa katika maisha yetu,
When Emmanuel is in our lives,
utakuwa na maîtrise.
you will be
Utakuwa na maîtrise ya kufanya kila kitu.
able to do anything.
Hautakuwa unajipeleka ovyo ovyo,
You won't just take yourself lightly,
kwa sababu huyo Emmanuel hatakuitikia uvifanye.
because Emmanuel won't let you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us.
Na sherti tumukumbuke.
So we have to remember him.
Utapata wengine wenyewe watakwambia mambo mambo huko.
You will find other people who will tell you different things.
Asema nyinyi kama unasherehekea Noeli, Yesu alizaliwaka wakati gani?
You guys celebrate Christmas.
Ni bongo.
That's not true.
Noeli
Jesus wasn't born.
ilikuwa ni siku ya kuabudu mamiungu.
Christmas is a lie. It was a day to worship idols.
Noeli ni bila tuangalie kitu.
That's none of our business.
Mwenye atakuuliza date, unamtuma kwa Maria na Yusufu, watamwambia date mzuri ile.
Anybody who asks you for the date, tell them to find Joseph. Tell them to find Joseph and Mary to find out the date.
Lakini sisi kenye tunaamini Bwana wetu alizaliwa na shetu tufanye ukumbusho wa kuzaliwa kwake.
But what we believe, our Savior was born, and we have to remember his birth.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi Mungu awabariki. Amen.
God bless you.